Leo hii ikiwa ni Agasti 23 mwaka 2022, na ripoti mwandishi msomi nikiwa jijini Arusha, ikiwa ni siku ya sensa kitaifa kwa maana ya uzinduzi wa zoezi hilo. Katika jiji la Arusha kuna taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa zimeleta taharuki, huku zikidai kwamba mmoja kati ya makarani ambao wanachukua idadi au kusimamia zoezi la sensa aliibiwa vifaa maeneo ya Ungalimited. Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikaandika taarifa hizo. Lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arusha, yeye ametoa taarifa pia juu ya tukio hilo, huku akizungumza na vyombo vya habari baada ya kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi, akieleza kwamba tukio hilo amelisikia na amelifahamu, lakini karani huyo kishikwambi chake au kifaa chake ambacho alikuwa anatumia kwa ajili ya kukusanyia data hakijachukuliwa na watu hao ambao walijaribu kumfanyia tukio hilo la kihalifu. Tumsikilize Mtanda hapa akizungumza.
Kwanza niseme leo nimehesabiwa rasmi mimi na familia yangu, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana makarani wa sensa ambao kwa kweli toka usiku wa jana wamekuwa bize kuhakikisha kwamba yale ambayo wametumwa na taifa wanayatekeleza. Na mapema kabisa hapa asubuhi nimepokea ugeni wa makarani wa sensa, wamekuja kunihesabu. Maswali yao ni rahisi tu, yanajibika vizuri na kwa wakati. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa Arusha kuendelea kuwapa ushirikiano makarani wetu wa sensa kuanzia sasa mpaka tarehe 29 ambapo zoezi hili litahitimishwa. Kwa hivyo ninatoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa makarani wa sensa na mratibu wa sensa wilaya kwa kusimamia vizuri swala hili.
Mpaka hivi sasa kwenye wilaya ya Arusha ambayo unaiongoza kiutawala, kuna changamoto yote ambayo mmeweza labda kuipata kwenye zoezi la sensa au hali ipoje mpaka hivi sasa?
Kwa kiasi kikubwa hali ni shwari na kazi zinafanyika, lakini nilipata tu changamoto jana usiku maeneo ya Ungalimited, na fikiri karani wetu mmoja wa sensa wahuni walitaka kumshambulia kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini kwa sababu tulikuwa tumeweka mgambo na askari wa polisi, basi tukio hilo liliweza kuchukuliwa hatua mara moja.
Na je, alinyang'anywa vifaa?
Hakunyang'anywa vifaa. Kwa hiyo kila kitu kiko salama.
Wito kwa hizi taasisi za binafsi ambazo wakati mwingine kuna mabenki, kuna mahoteli hapa na pale kufika, yani kuna namna ambavyo hawatoi ushirikiano sana kwa makarani kudharau zoezi hili.
Zoezi hili ni la kitaifa na nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, mabenki, mahoteli na taasisi nyingine zote kutoa ushirikiano, na wale ambao waonyeshi ushirikiano au wanataka kuliharibu zoezi hili watachukuliwa hatua za kisheria kama ambavyo sheria inatamka.
Na kuhusiana na yule ambaye jana ulienda kule Tanzania, labda ulimpa elimu na baada ya hapo ikawaje?
Kwa hivyo kama ile manager wa Azania benki pale nilimpa elimu na alikuwa fahamu vizuri, na pengine wakati mwingine ni ubabe usio na tija, lakini baada ya kumpa elimu, lakini pia niliita makarani wa sensa na zoezi hilo lilifanyika. Kwa hivyo tunawashukuru wote ambao wamefanikisha zoezi hili.
Maswali.
Hiyo ndio taarifa ambayo imethibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Saidi Mtanda kuhusiana na zoezi la sensa, lakini pia kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeandikwa kwamba kuna kishikwambi kimoja tayari kimeshaporwa Arusha maeneo ya Ungalimited. Mimi ni mwandishi msomi, leo hii ikiwa ni sensa kitaifa, niwahamasishe wa Tanzania tuendelee kutoa ushirikiano kwa makarani, maana mimi tayari na kaya yangu tumekwisha kuhesabiwa. Wewe je? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.